갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도.
Hello, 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 hello guys. I'm coming again. Karibu katika channel yangu ya MT Tech. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nimekuja na jambo jingine lipya. Hili sana limekuwa linasumbua sana watu wengi. Ni jinsi gani, sawa, ni jinsi gani ya unawezesha video layer katika KineMaster yako, yani how to enable the KineMaster media option. Nafikiri mtanielewa, ila ni jinsi gani ya kufanya video layer, yani kupatikana video layer katika nini, katika KineMaster. Wengi mliona, kwa mfano tunaweza tukaingia katika nini, katika KineMaster download. Mfano mtu kama ana KineMaster, yes. Mfano kama unavyoona hapa ndo KineMaster, tumeingia katika KineMaster app ya KineMaster. Ukibinya hapa katika KineMaster yako unaweza ukaona, mfano tunaweza tukachagua background yoyote ile. Mfano background ndo hiyo. Sasa unataka ku add layer, yani unaona inakuja kitu kama hichi mnavyokiona ndugu watazamaji, kitu kama hichi. Hii ni image, yani hata ukiklik hapa utaona ni image, lakini hakuna video katika video layer katika KineMaster yako. Sasa ni leo nitawafundisha ni jinsi gani how to enable the video layer in KineMaster. Okay? Kwanza tunatoka kabisa, unafika katika KineMaster yako kama ulivyofungua kama hivi, then utakuta kidude kama hichi cha kimeandikwa hichi hapa kama setting, then tuna kiclick. Okay, tunafanyaje? Tuna kiclick. Tukisha kiclick hicho kidude kama cha setting katika KineMaster yako, sawa. Ukisha click utaenda katika moja kwa moja katika, utaona hapa kuna option about KineMaster, device capability information, default photo duration, lakini sisi tunataka to enable the nini, the video layer in KineMaster. Kwa hiyo hapa tutaenda moja kwa moja katika device capacity information, capability, sorry, capability information. Tuna click hapa kama unavyoona. Unaona kama hapa inakuambia kabisa not example, anasema example, anasema amount of video layer not support. Ndugu, kama mnavyoona anasema not support. Nini tunafanya? Moja kwa moja tunaenda katika vidude vitatu hivi hapa juu, then tuna viclick. Sawa, tusha viclick, tunaenda katika moja kwa moja katika sehemu ile iliyoandikwa layer modes, then tuna click katika layer mode. Umeona kabisa video layer yako, unaona kabisa kuna nini, kuna mabadiliko, imekuandikia, imebadilika, imeandika 1x 360p. Sawa. Sasa tunaenda kuangalia ni jinsi gani sasa tunaenda moja kwa moja katika nini, katika nanli, katika kule katika nanli KineMaster yako mwanzoni kabisa, tuna click hapo ile alama sawa sawa, kama vile tunaenda kuedit, then tunachagua background, mfano background kama hiyo. Then sasa tunaenda tuangalie, je, tumeweza ku enable the layer, video layer katika KineMaster yako? Jibu ni ndiyo, yes. Hapa ama kunavyoona una hii imekuja media, yani video layer au media in KineMaster, media option in KineMaster layer. Kama mnavyoona jamani, hapo ni media. Kwa hapo unaweza kuchagua video yoyote na ikafanyaje. Hapa kunaonekana sasa kuna video, unaona? Kuna video ambazo either umezidownload, either umezifanyaje. Kwa mfano video kama hii hapo. Okay, video kama hii unaweza ukafanyaje, ukawa ume-enable sawa kama hiyo, na ikafanyaje, ikakaa katika simu yako.
Ndugu yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yangu kama mnavyoona. Usisahau kusubscribe, kulike ili kupata vitu bomba kabisa ambavyo tunakuletea MT Tech. Usisahau kusubscribe, kuweka gonga alama ya na ugonge alama ya kengele ili uweze kupata update zaidi. Asanteni kwa kuangalia video yangu.